Yes, mtazamaji wa Wave TV, kama ambavyo tumekwisha kuambia, tuko hapa katika maadhimisho ya mwaka mmoja toka kuanzisha kwa kanisa la Feel Free Church chini ya pasta ambaye ni ASKOFU Emmanuel Mgaya alimaarufu kama Masanja Mkandamizaji. Watu wengi wamemfahamu kwa jina la Masanja Mkandamizaji huko katika kuigiza, lakini hii leo amekuwa ni pasta katika kanisa hili la Feel Free Church. Watu wengi wameweza kufika hapa katika maadhimisho ya mwaka mmoja toka kuanzishwa kwa kanisa, na hapa tumekutana na moja kati ya vijana atueleze nini ambacho amejifunza katika maadhimisho haya. Ndio. Umekuja hapa katika maadhimisho ya kuanzishwa kwa kanisa la Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Umejifunza nini katika siku hii?
Nimejifunza kwamba sisi watumishi kama wa Mungu tunakuwa tunakumbushia kwamba tulikotoka ni wapi, tunaazimisha kama alivyofanya mtumishi Masanja.
Sauti. Masanja. Tupe wanasema akapela kidogo, tupe freestyle ambayo ili watu waweze kufahamu kwamba wewe ni mwimbaji kweli.
Kimbilia kwa Yesu utakuwa salama. Kimbilia kwa Yesu utakuwa salama.
Ama kweli tumeweza kusikia sauti hii inaita, bila shaka hapa bado haijawekwa kwenye mixer, haijapata chombo chochote cha muziki, lakini inaweza kutoka katika namna hii. Wimbo wako unaitwaje na uko unapatikana wapi?
Kwenye chaneli yangu ya YouTube inaitwa BOAZ Samuel Futi. Ukiandika BOAZ Samuel Futi pale utaona chaneli yangu, utaona na wimbo wangu pale, kwa hiyo utaupata moja kwa moja.
Hiyo Samuel Boaz Futi, ile futi sasa ni futi ya aina gani, ya Kiswahili au futi ile ya Kiingereza kwa maana ya mguu?
Ni futi kama Kiswahili, lakini pale mwishoni kunakuwa na double T.
Okay.
Yes.
Mungu akubariki sana. Bila shaka watu wengi wataweza kufanya kuweza kuelekea YouTube channel na pengine wataweza kudownload ili waweze kusikiliza vizuri katika hali ya utulivu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na una Instagram pengine?
Instagram ya ipo.
Nayo inajulikana?
Natumia BOAZ Samuel Futi, Facebook pia natumia BOAZ Samuel Futi na YouTube natumia BOAZ Samuel Futi. Lakini pia kwenye hii nyimbo ni mpya hii Kimbilia kwa Yesu sijaifanyia video, nimeupload tu kama miezi miwili iliyopita.
Okay.
Kwa sasa hivi ndo niko kwenye mpango wa kutoa video.
Na pengine tusubiri nini sasa katika ujio wa video mara baada ya kutoa audio?
Na maana kwamba wasubirie video.
Muda wote.
Muda wote itakuwa tayari.
Soon kabisa.
Good.